وقال صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، ahadi baina yetu sisi na makafiri ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiwacha amekufuru. Faqad kafara, amekufuru. وقال صلى الله عليه وسلم من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Na hii tuligusia hadithi kabla masiku kadhaa. Mwenye kudumu katika swala, ile swala yake itakuwa ni nuru kwake, ni hujja mbele ya Allah na ni kuokoka siku ya kiyama na moto wa jahannam. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule asiyedumu katika swala, lam yakun lahu nurun, hatakuwa na nuru siku ya kiyama. Watu wakigawanywa nuru, yeye hana. La katika dunia yake hana nuru, la katika kaburi lake hana nuru, giza. Na kesho siku ya kiyama watu wapita juu ya sirat, giza, tumbukia ndani ya moto, waliyadhu billah. Wala burhanun wala najah, hana hujja mbele ya Allah wala hana kuokoka na adhabu ya Allah. Tena hii hadithi isha wa hushira ma'a Fir'aun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf, atafufuliwa na sanadidul kufr, wale magwiji wa ukafiri, hawa watu wanne. Hebu we tasawari hivyo tu, umefufuliwa wewe, ubavuni mwako hivyo kuna Firaun anakuambia tuko pamoja wewe, tuko pamoja. Ukiangalia hivyo umeona Haman, na mimi pia niko na wewe. Ukiangalia hivyo umeona Qarun, huyo ansimama, twenda pamoja bwana. Huku Ubay ibn Khalaf ambaye aliuawa na Mtume sallallahu katika vita vya Uhud, jiovu kabisa, lilikuwa linataka kumuua Mtume sallallahu, akapigwa mkuki, penduka kabisa kutoka juu ya farasi wake huko chini, akakangurika kidogo hivi, kidogo tu. Nikamwambia jamaa, wallahi maumivu ninayoyasikia mimi hapa lau yatagawanywa na watu walio katika soko la Dhil Majaz wote wangekufa. Huku wapiga kelele kama ng'ombe, kama thaur. Kisha huyo akafa ila jahannam. Hawa ndio wafufuliwa na tariku sala. Kuna usalama gani? Hebu jamani nisaidie, kuna usalama wa mtu kuna Firaun? Wacha hao wengine hata usiwataje, Firaun tu katwe. Leo mtu akitaka kumtukana mtu tusikubwa, Firaun mkubwa yeye. Yani hakuna mtu ona kuna mtu muovu kama Firaun, sio? Ha, Firaun wewe. Yule jamani Firaun yule, wasikia jamaa, hakuna mfano mbaya isipokuwa pigiwa Firaun. Alafu yule anasema mwenzake hivyo, Firaun mkubwa yule, yeye aswali. Aswali. Yeye haswali. Usijali wewe mte mwenzako Firaun, wewe utakuwa naye huko. Wewe umsikia tu kwenye Qur'ani watajwa na Allah walaaniwa, sio? Ikiwa wewe ni tariku sala utakuwa naye. Na yeye ndo atawashikia bendera yenu. Yaqdumu qaumahu yawm alqiyamah faawradahum an-nar wa bi'sa alwirdu almawrud. Huko ndiko atakakupeleka jamaa zake. Na wewe ukiwa huswali basi uko naye. Wa hushira ma'a Fir'aun. Tena na mwingine Haman, waziri muovu wa Fir'aun, wa Qarun. Na Qarun nenda kasoma suratul Qasas utamjua nani, pia pigiwa mfano kwa uovu. Ha? Tena na Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf katika sanadidul kufr, aliyempinga Mtume sallam. Uache swala kisha useme wampenda Mtume sallam, na wewe wafanya vitendo ambavyo vitakufanya ufufuliwe na maadui wa Mtume sallam. Chunga jambo la swala, si jambo la mchezo. Mwenye kuliwacha atoka katika Uislamu, habaki katika Uislamu. Faman kana tarikan lis-salati falaysa bimuslimin wala yadkhulu al-janna. Kwa yule anayewacha swala si Muislamu na haingii peponi anayewacha swala. Na anayeswali ataingia peponi. Kuna wale wanaharakati wasema tunataka kuona aya gani ama hadithi yasema kuwa watu wakiswali swali waingia peponi. Hizi hapa hadithi zinjaa, basi hamtaki kusoma ndio shida. Alafu hamjasoma walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Tena si janna yote, jannatul firdaus.
Na ukiangalia hizi sifa katika qad aflaha almu'minun, sifa ya kwanza kabisa nini? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Yaanza sifa ya kwanza yafungamana na ibada ya nini? Ya sala. Na sifa ya mwisho walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Angalia ibada ya swala imetajwa mara mbili, kisha ndio ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Waitaka pepo, chunga sana swala yako. Swala yako ndio sababu kubwa ya kuingia peponi. Na ikiwa huswali wewe si Muislamu. Tizama Sheikh asema wa innama yadkhulu an-nar, asiyeswali haingii peponi, ataingia motoni. Kama qala Allahu 'anil kuffari alladhina yadkhuluna an-nar, Allah akiwazungumzia makafiri watakaoingia motoni, ma salakakum fi saqar, ay ma sabab alladhi kana waraa dukhulikum an-nar, sababu gani iliwapelekeeni nyinyi kuingia motoni? Qalu lam nakum minal musallin. Hadha awwalu jawabin yujibuna bihi, jawabu la kwanza kabisa, hatukuwa katika wenye kuswali. Sisi hatukuwa wenye kuswali. Alhamdulillah. Sasa wewe ukiwa huswali, si jawabu lako litakuwa hivi hivi tu. Ikiwa wewe huswali, jawabu gani lingine utakuwa nalo mbali na hili hapa? Sikuwa katika wale wenye kuswali. Si huswali asla, huswali wewe huswali, jawabu lako litakuwa hivi hivi kama watu wa motoni watakapoulizwa nkipi kile, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min almusallin. Fasalatu imadu ddin kama qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, swala ni nguzo ya dini. Hakuna dini bila ya swala. Swala ni nguzo ya dini, mtu asifanye mchezo na ibada ya swala. Watu wana mambo ya zamani. Kuna watu wengine mpaka leo mambo ya zamani, watu washaamka. Zamani ilikuwa mtu anayeswali aonekana mtu ajabu sana. Khamsa salawati yule. Na wewe ngapi? Arbaa ama thalatha. Fulani oh, yule khamsa salawati yule, uswahili mwingi tunao huku. Khamsa salawati yule. Wewe pia utakana khamsa salawati, si mfaradhi hiyo. Lipi la ajabu kwa mtu kuswali swala tano? Ni faradhi yake, Allah amemfaradhishia, lazima aiswali. Sasa ingelikuwa watu washindania katika mambo ya nini? Ya mustahabbat, yale ya faradhi watu washamalizana nayo bwana. Mpaka wanaovioni wa zamani walikuwa wakiandika swala tariku sala, wakisema wengine wala yutasawwaru anna musliman yatruku sala, wala haingii katika picha yani hivi taswira kuwa kuna muislamu awacha swala. Walikuwa wakiandika vitabu wakati ule, hata wale wanaonekana ni wahuni wahuni pia, lakini swala hawaiwachi, swala yao hawaiwachi. Pengine labda wakati ule haiwezekani kwa watu wote walikuwa wema, walikuwepo wale wana taksir, hata wao walikuwa na taksir pia, walikuwa hawaiwachi swala. Leo bwana, mambo ya ajabu sana. Yule bwana khamsa swalawati yule, na anayezungumza hivyo jua ana upungufu katika nini? Ibada yake ya swala. Sasa mtu ashangazwa na lipi wakati hii ni faradhi, ni wajibu kwa kila Muislamu.